Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu mtazamaji wa TV online AL-AQSA Online, karibu sana katika kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho tutazungumzia leo masala ya mashaitani, na maudhui ambayo tumeitangulia tumekusudia kuizungumza, tutazungumzia sababu za wanawake kupatwa na mashaitani. Kwa nini tunazungumzia sababu hii? Bila shaka unafahamu kwamba leo katika jamii tuliyokuwa nayo, wanawake wengi maskini wanateseka kutokana na masala haya ya mashaitani. Hauwezi ukapita nyumba moja, nyumba ya pili, utamuona kuna mama ama binti anateswa na mashaitani. Mashaitani wamekuwa ni wengi, wamezagaa katika ulimwengu huu. Sasa tunataka leo kuzielezea walau kwa uchache sababu ambazo zinapelekea kina dada ama kina mama kupatwa na mashaitani, ili watakapozifahamu sababu hizi, hata kama ni kwa uchache kwa siku ya leo, na tukipata fursa tutaongeza nyingine siku nyingine, lakini kwa leo wafahamu sababu hizi ambazo tunakusudia kuzizungumza. Kwa leo tutazungumzia sababu sita. Leo tutazungumzia kwa muda huu mchache, tutazungumzia sababu sita za wanawake kupatwa na mashetani. Lakini kabla ya kuzitaja hizo sababu nakusudia kwanza nizigawe sababu hizi katika magurupu mawili. Sababu ya kwanza tutagawa sababu tatu ambazo zitakuwa ni za watu wote, watu wote sawasawa, awe ni mwanamume au ni mwanamke. Lakini tutamalizia na sababu tatu ambazo hizi sasa zinawahusu kina mama peke yao. Karibuni sana AL-AQSA Media Online ili uweze kupata kufahamu sababu hizi. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inapelekea mtu kupatwa na mashaitani, ya kwanza kabisa ni kuto kusoma dua ya kuingia chooni. Uislamu umetufundisha mtu anapokusudia kuingia chooni ni lazima asome dua. Dua hii ambayo ameifundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ametufundisha mtu anapoenda chooni aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, ewe Allah, hakika mimi ninajikinga kwako kutokana na mashetani waovu wa kiume na mashetani waovu wa kike. Akiisoma dua hii inakuwa ni sababu ya yeye kukingwa na mashetani. Naam. Kwa nini? Kwa sababu kule chooni bwana kuna mashetani. Kule chooni kuna mashetani, na hawa mashetani wanakusubiri wewe tu utakapoingia bila kusoma dua ili waweze kukuvamia. Na hili jambo limetokea na lina ushahidi mkubwa kabisa. Sikiliza kisa hiki kifupi sana ambacho anakisimulia shekhe mmoja anaitwa Wahid Abdussalam Bali. Huyu shekhe ni katika vigogo na ni wataalamu wa visomo vya ruqya. Siku moja amemsomea mtu ruqya. Baada ya kumsomea ruqya, yule mtu alikuwa na mashetani. Yale mashetani yakapanda, akazungumza nayo, akayataka yasilimu, naona na yaondoke katika mwili wa yule mtu. Baada ya kuwa amemsomea ruqya, yule mtu akapandisha na kweli akawa amesilimu yule jini. Baada ya kusilimu yule jini, kabla ya kuondoka akamuuliza, kwa nini ulimuingia huyu bwana? Akasema, bwana, huyu nilimuingia mimi kwa sababu aliingia chooni bila kusoma dua. Kwa hiyo kumbe kuingia chooni bila kusoma dua inaweza ikawa ni sababu, ndugu yangu katika imani, shetani akawa amekuingia. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tujitahidi, tunapoingia chooni tukumbuke kusoma dua, tusiingie chooni hivi hivi. Kuna watu wengine wakiingia chooni kwanza wamepafanya kama ni sehemu ya starehe. Kule sio sehemu ya starehe. Kuna watu wakiingia chooni wanavutia sigara kule. Yaani kuna mtu yeye ameweka sigara yake maalum kwamba hii sigara ataivutia chooni.
Ya subhanallah, sehemu chafu kama ile, wewe ndio unaenda kuvutia masigara yako. Sasa kitendo cha wewe kwenda pia unavuta masigara kule chooni, bila shaka wewe unakuwa unamfurahisha sheitani. Kwa sheitani anaweza akakuingia, halafu baadaye ukawa unahangaika, unaona unatafuta tiba huku na kule usiipate. Kwa nini? Kwa sababu tu moja, uliingia chooni bila kusoma dua. Lakini pia kwa kuwa umeshafahamu kwamba chooni kuna kama sheitani, fahamu pia unapoingia chooni usipige makelele chooni. Kuna watu nakuta mtu anaingia chooni anapiga miruzi, mwingine anaingia chooni na redio yake anasikiliza mziki. Yaani huyu maana yake anawafurahisha wale mashetani. Kwa hiyo mashetani wanakuwa rafiki zake, inakuwa baadaye wanaweza wakamwingia, halafu baadaye akaja kupata tabu. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ambayo inawaenea watu wote, sawa sawa awe ni mwanamume awe ni mwanamke, inampata sababu hii ya kuingiwa na shetani kwa kuingia chooni bila kusoma dua. Sababu ya pili ni kutokusoma dua wakati wa kukutana baina ya mume na mke. Tutakusudia makutano yale ya kiutu uzima ambayo yameruhusiwa kisheria baina ya mume na mke. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, anasema mmoja wenu anapomwendea mkewe basi anatakiwa aseme maneno haya: Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Allah, tunakuomba utukinge sisi na shaitani, lakini pia umkinge na shaitani huyu ambaye utaturuzuku sisi. Hii ni dua unayoiomba mwanamume. Mwanamume ndio hasa anatakiwa aiombe dua hii, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah subhanahu wa ta'ala akikadiria kupata mtoto, basi yule mtoto hatodhuriwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu wewe umesoma dua. Na hapa tena tunapata fundisho lingine ambalo anatusimulia tena Sheikh Wahid Abdussalam Bali kwamba siku moja amemsomea mtu ruqya. Baada ya kumsomea ruqya, yule bwana akapandisha, akazungumza naye mpaka wakakubaliana, akawa amesilimu yule shetani. Baada ya kusilimu akawa ni jini mwema. Akamwambia, vipi ulimuingia huyu mtu? Akamwambia, huyu mtu bana, mimi nilimuingia kwa sababu alikuwa anakutana na mke wake, lakini alikuwa hasomi dua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashirikiana naye katika tendo lake la ndoa. Ya subhanallah, angalia namna gani mashetani wanaweza wakatuchezea sisi kwa kitendo tu cha sisi kuingia au kukutana baina ya mume na mke, halafu ikawa umekutana naye pasi na kusoma dua. Kitendo cha kusoma dua tu tayari na kuwa sababu ya kukuingia shetani. Bila shaka mafundisho ya Uislamu ni mafundisho mazuri kabisa ambayo sisi tunatakiwa tuambate nayo. Unapokutana mwanamume na mke wako, basi jitahidi kuisoma dua hii, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea shetani akamwingia mtu ni wakati anapokuwa na hasira kali. Unapokuwa umepandwa na hasira kali sana, wakati ule unaweza ukaropoka maneno, ukazungumza maneno ambayo lau baadaye, baada ya ile hasira kuwa imeondoka, ukiambiwa kwamba ulikuwa unasema maneno haya, wewe unaweza ukakataa, unaona, au baadaye unaweza ukajuta kutokana na yale maneno ambayo ulikuwa unayazungumza. Sasa wakati ule shetani unakuwa umemkaribisha kukusogelea, lakini wakati huo kuweza kukuingia shetani. Sikiliza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuhadithia mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Suleiman ibn Surad, anasema siku moja istabba rajulani inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wawili walikuwa wakitukanana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa wanatukanana, Mtume akawa anasema kuambia waliokuwa karibu yake, akamwambia, mimi ninafahamu neno ambalo lao yule bwana aliyepatwa na hasira akizungumza maneno, basi ile hasira yake itaondoka. Wakauliza, neno gani hilo ya Rasulullah? Mtume akasema, lau mmoja wao atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akisema neno haya Yule shetani ataondoka na hasira yake itaondoka. Yule bwana alisikia yale maneno, akaenda kumwambia yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yeye anafahamu neno ambalo ukilitamka wewe hasira yako itaondoka. Yule bwana akauliza neno gani? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo kusema maneno haya kwa mtu ambaye anakuwa na hasira, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaiondosha ile hasira yake, kwa sababu wakati ule alikuwa na musaadatu shaitan, alikuwa na msaada wa shaitan, ndiyo maana hasira zake zikawa zimepanda. Sasa wakati huu pia ni wakati ambao shetani anachukua fursa, anaweza akakuingia wewe mwanadamu, akawa ameingia katika kiwiliwili chako. Hii ni sababu ya tatu ambayo ni am kwa watu wote, baina ya wanaume na baina ya wanawake. Sasa tunarudi kwa wanawake, kwa sababu leo tumekusudia kuwazungumzia wanawake. Wanawake ndio ambao wanasumbuliwa sana na matatizo haya. Sasa kwa kuwa wanawake ndio wanaosumbuliwa sana na matatizo haya, ndio tunazungumzia sasa maudhui hii, ili kwa ajili ya wanawake waweze kujua sababu inayowapelekea wao kupatwa sana na mashetani. Sababu ya kwanza ni kuto kujistiri. Wanawake leo wengi wanatembea nusu uchi, wengine wanatembea kichwa wazi, wanatembea na suruali za kubana, wanatembea mpaka leo tulikuwa tunajua tu kwamba wanaume ndio walikuwa wanavaa kaptura, lakini leo tunaona mpaka sasa na wanawake na wao leo wanavaa kaptura. Ya subhanallah, vipi mtaepukana na mashetani dada zangu, ikiwa nyinyi ndio ambao mnatakiwa mjistiri kama alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanawake watakiwa wajistiri, wavae majuba yao, ikiwezekana wavae mpaka niqab, wastiri nyuso zao. Leo wanawake wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi. Kitendo cha wanawake kutembea uchi, mashetani wanafurahi, halafu mashetani wanakuja wanawavaa. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wanasumbuka sana, lakini kumbe maskini hawajui kwamba sababu iliyowapelekea wao kuingiwa na mashetani ni kwa sababu wao hawajistiri. Kwa kitendo cha kwenda bila kujistiri inakuwa ni sababu ya wao kuingiwa na mashetani. Ndugu yangu, dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, na kuomba unaposikia maneno haya, basi badilika, vaa stara, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukikinga na mashetani. Sababu ya pili ambayo inawahusu wanawake peke yao ni wakati anapokuwa katika hedhi. Mwanamke anapokuwa katika hedhi, tunafahamu kwamba anakuwa hayuko tahara. Kwa kitendo cha kuwa mwanamke hayuko tahara, bila shaka na mashetani, kwa sababu wanapenda vitu vichafu, wanapenda uchafu, basi wanawake huwa wanapatwa sana na mashetani wakati huu. Ndio utakuta wanawake, unakuta mara nyingi wanakuwa wale wanaodondoshwa. Ukiona mtu amedondoshwa chini, ukienda kumchunguza utamkuta yule mwanamke alikuwa na hedhi. Kwa kuonesha kwamba wanapokuwa hawako tahara, basi wale mashetani hupata fursa ya kuona kwamba sasa hiki ni kinyang'anyiro cha kuweza kuwaingia dada zetu. Sasa ufanyeje basi? Unatakiwa wewe ukiwa katika hali hiyo, basi jitahidi kuleta adhkari, kwa sababu unaruhusiwa kuleta adhkari hata ukiwa katika sura ya namna hiyo, lakini ulete adhkari mbalimbali ili Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na shetani. Sababu ya mwisho ambayo inapelekea wanawake kuwa na mashetani ni ile hali yake ya mwanamke anapokuwa mjamzito. Wakati huu pia mwanamke anapokuwa mjamzito, mara nyingi inampelekea mashetani pia huwa karibu. Ndio maana utakuta pia kuna baadhi ya ndoa nyingi sana zimevunjika, lakini wakati unakuta wakati gani imevunjika hiyo ndoa, imevunjika wakati mwanamke ni mjamzito. Kunakuwa hakuna maelewano, mwanamke anakuwa na maneno ya hovyo, majibu mabaya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ujauzito aliyokuwa nao. Sasa kitendo kile, ujauzito ni kitu kizuri, naona, kwa sababu binadamu wote wanatokea kule, lakini shetani sasa, kwa kuwa yeye kazi yake ni kuchukua fursa, ni kuzitumia fursa, basi anaitumia fursa ile, anamwingia, inakuwa ni sababu ya matatizo ya hapa na pale, naona, na wakati mwingine inapelekea hata ile mimba kuporomoka, kwa sababu shetani yupo tayari katika kiwiliwili chake. Kwa hivyo Hizi ni sababu sita ambazo tumependa kuzihudhurisha kwenu ili muweze kuzifahamu. Kwa hiyo cha msingi, unapokuwa umefahamu jambo, bila shaka jibu lake ni kwamba unatakiwa ujiepushe na lile jambo ili usiweze kupatwa na jambo hili. Tukutane tena katika kipindi kingine. Mimi naitwa Abu Ammar Yasir Ramadhani Kabwili. Ukitaka kutupata katika mawasiliano, basi unaweza kutupata katika nambari zinazopita hapo ambazo ni 0625695174 au 0713514324. Lakini pia tunapatikana katika kituo chetu cha Ruqya Tiba Mujarrab kilichopo Buyuni CCM Chanika, Dar es Salaam. Karibuni sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.